Unatupambania sana, hatuna njia ya kukukwepa, upo na sisi tumeona.
Ehe, ndio, ndio, ndio,
Umekuja katika jambo midnight, sasa hivi upo umeshiriki mpaka jambo limemaliza tamati.
ndio, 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 ndio.
Ni kitu kikubwa, tukupongeze. Una nini cha kuiambia Stone Town Entertainment ama Stone Town nzima kwa kukamilisha jambo kubwa kama hili ambalo mantiki sasa hivi imeonekana kama jambo hili hatuwezi kufanya? Tunaona wenzetu tu wanaweza kufanya, na kuna baadhi watu tayari walishaanza kulibeza hili jambo, ushanifahamu, kusema halitofika sehemu ambayo ilihitajika ifike. Nini unataka kuwaambia Stone Town?
Ngoja labda niseme kitu kimoja. Masha alisema pale kwamba Zanzibar ina historia ya kuwa na sanaa. Sanaa unayoiona sasa hivi ya Afrika na Tanzania kwa ujumla, sisi Wazanzibari tuna sehemu ya kuielezea. Yaani kuna nyimbo zimepigwa Zanzibar zina miaka 500, 300, 200 na bado zinapigwa hadi leo. Kwa hiyo sisi ni wakongwe kwenye sanaa. Kwa hiyo katikati hapo tulipoteza tu nafasi yetu. Kwa sasa hivi hizi harakati unazoziona ni harakati za vijana wenyewe wakina Mash na wenzake, lakini pia ni harakati ambazo serikali inaunga mkono. Serikali ya Dr. Hussein Mwinyi ilivyokuja imeweka wazi vipaumbele vyake. Moja kati ya kipaumbele chake ni kutanua wigo wa ajira. Ajira kwa maana ya vijana kupata nafasi za kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho sisi tumekiona kwa haraka ni sanaa. Kwa hiyo sanaa inatengenezwa sasa hivi iwe ni sehemu ya ajira kwa vijana na iwe ni biashara rasmi kama ambavyo ziko biashara nyingine. Ukiangalia nchi kama za Nigeria, nchi kama za Egypt, umenifahamu, ni nchi ambazo sanaa inachangia pato kubwa sana la uchumi wa nchi. Kwa hivyo na sisi Zanzibar tuna mechanism sasa hivi tunazifanya. Moja kati ya mechanism ambayo tunafanya Zanzibar tayari sasa hivi tumesha board kwenye tourism. Utalii umesharudi. Hivi leo tumepokea watalii kutoka Marekani, meli nzima ina watalii karibu 1500. Meli nzima. Kwa hiyo matamasha sasa hivi Zanzibar yamekuwa makubwa, ni mengi. Kwa hiyo unapokuwa na matamasha makubwa kama haya, ni lazima sasa uwe na wasanii wako ambao watakuwepo kwenye hayo matamasha husika. Matamasha yanayofanyika Zanzibar tumeweka taratibu sasa hivi za kwamba hakuna tamasha kubwa la kimataifa litakalofanyika Zanzibar litakaloacha ushiriki wa wasanii wa Zanzibar. Sasa ikiwa hivyo, manake ni lazima sasa wasanii wa Zanzibar wawepo. Na ili wasanii wa Zanzibar wawepo ni lazima wawe na sanaa ya Zanzibar. Ndio hiyo sasa tunasema the return of Zenji flavor.
Kuna leo na kesho. Tunataka kujua hii utaipambania vipi kwenye nafasi hiyo. Kweli upo unasimama na unapambania game. Tunataka kuona wingi wenu kutupa support, kutupa company, tasnia ikue. Hii unaiambia ama viongozi wengine?
Unajua Waswahili wanasema chonga mwiko unusuru mkono wako. Kwa hiyo Dr. Hussein alichokifanya ni kutafuta watu ambao wangeweza kuenda na ile brain yake yeye kwenye kile anachokifikiria yeye, kwenye kukisimamia kile anachokiamini yeye. Na ndio maana sisi baadhi yetu tukawa tumepata nafasi. Tumepata nafasi, ni lazima tusimame na tusimamie kile anachokiamini kiongozi wetu.
Kwa wengine ikoje kwa wengine?
Kwa hiyo yeye anachokiamini kiongozi wetu kama kijana, ni lazima uwe karibu na vijana wenzako. Ni lazima usupport vijana wenzako. Ni lazima uunge mkono vijana wenzako. Jitihada zao uzithamini, nguvu zao uzione kwamba ni nguvu za maana. Hicho ndo kitu ambacho sisi tunafanya. Kwa hiyo na imani inawezekana tunatofautiana tu kwenye ile methodology. Mimi kwangu niko karibu zaidi na pengine wenzangu wako karibu, lakini kwa methodology nyingine nyingine. Kwangu mimi nimeamua kuweka itifaki pembeni na kufanya kazi na wenzangu. Lakini kuwepo sisi hapa haina maana kwamba wengine hawafanyi. Wengine wako kwenye majukumu mengine na lazima tugawane kwenye haya majukumu. Wenzetu ni wakubwa, wale wako katika shughuli pengine kubwa za mikutano mingine mikubwa mikubwa, na imani ingekuwa yuko available leo Zanzibar, pengine na yeye ingekuwepo. Kwa hivyo mimi nataka niweke wazi tu kwamba msimamo wa serikali ni mmoja, focus ya serikali ni moja, na sote tunafanya kazi pamoja.
Asante.